Kuhusu wewe tulia. Mtoto mbea mbea wewe kanyaga, wewe tulia.
Wa mkausheni wanangu familia hapa kasi wanangu nyinyi mjui mwanangu familia.
Familia gani mbea mbea? Sasa tuna familia mbea mbea.
Itakuwa ni pigo kwa wengine. Na mdogo wangu wewe kila siku.
Mimi naongeza, mimi naongeza.
Tulia, tulia mjomba, tulia, tulia.
Kaunga. Ndugu wangu na bahati, najua dada yako. La sivyo ningekumaliza. Alafu na wewe tabia kuleta wakuda kwenye dago langu, nitakumaliza. Natoa hukumu. Nataka ninyane mapala. Wewe mwanze huyu, alafu ukifuatia.
Afisa mapala. Hadi viatu sisi tunakula, hamna cha mapala hapa. Vua viatu.
Angalia sasa hiki kimo ulichokifanya. Ona sasa. Kabla hapa piga kabisa nishakwambia. Tuelekee shule leo, wewe mwenyewe tuelekee ndicho sasa. Umbo za soksi zangu za shule, viatu vyangu vya shule. Shati langu, sweta, begi langu. Tena sasa nini mimi wazazi nyumbani?
Hivi Barafu na akili? Umepoteza begi, umepoteza vitu, mimi na nini sasa? Baada ya kushukuru tumetoka kule salama. Hivi unafikiri Machete atatufikiaje sisi? Sasa fikiri mimi naenda tumeshirikiana kumchoma.
Ina maana Machete akitoka atatafuta sana.
Sasa je?
Sasa ninafanya nini sasa?
Mimi sielewi.
Sikia Kimo, ila nimepata wazo.
Wazo gani hilo Barafu?
Kwani hivi sasa hapa tusielekee nyumbani kwa kina Machete? Tukaelezee. Vijana wanaweza kutokea leo. Kwani anaweza katuelewa, maana ni wazazi.
Barafu mimi sikushauri. Bora mtoto kuliko faza. Babaka na roho mbaya kinoma.
Kimo, wale ni wazazi, lazima tu sisi wataweza kutuelewa. Tu tukaelezee janga linaweza kutokea leo.
Barafu, mimi sidhani kabisa kama fazake atatuelewa. Kwa sababu fazake ana roho mbaya kinoma. Ila kwa kuwa umetoa wazo, mimi siwezi kulipinga. Dondoke.
Wale ni wazazi, lazima atakuwa na chembe ya huruma. Na pia ataweza kutuombea msamaha kwa Machete. Maana hii ndio kona yetu inaweza kubakia.
Basi sawa, tuondoke.
Sawa, tuelekee.
Marahaba. Karibuni. Mbona kama hampo sawa? Kuna tatizo?
Ndio, kuna tatizo.
Tatizo gani?
Machete amekamatwa.
Amekamatwa?
Ndio.
Mtoto kashaniingiza kwenye matatizo. Amekamatwa kwa kosa gani na akiwa wapi?
Alikuwa yuko shuleni na wenzie wakicheza tu michezo yao, ghafla polisi wakawakamata.
Na hivi sasa tunavyoongea Machete yupo utuo.
Tamwambia nini mimi huyu mwanaume leo? Basi nashukuru wanangu, nashukuru. Asanteni kwa taarifa. Mimi nitalifanyia kazi. Aya, karibuni. Kila siku matatizo matatizo.
Sisi nikafikiria mama yake naye atakuwa mkatsi kweli kama vile ulivyosema. Kumbe yani yupo iza vile. Ah. Leo nimefurahi sana.
Mwenyewe sikutarajia kabisa.
Shikamoo.
Shikamoo Machepe.
Marahaba. Kuna tatizo?
Ndio. Tatizo lipo.
Niambie.
Machepe.
Tulia wewe.
Hapana.
Mnavuta bangi?
Hapana.
Mbona mchana mnakimbia nini? Sisi tupo kwa serikali. Sawa? Hatupo kiuni. Nyinyi wauni. Twende, oh, twende.
Ndio imekuwa hivyo?
Ndio.
Sawa vijana. Asante kwa taarifa watoto wangu. Nashukuru sana. Msiwaje, mimi ndo babake na Machepe. Taarifa imefika sehemu salama, nitaifanyia kazi. Ina maana nyinyi ndio mmebahatika ku escape, kukimbia kuwakimbia maaskari. Inaonekana mko vizuri sana vijana, nyinyi ni wajanja wajanja. Safi sana. Basi haina shaka, karibuni tena. Kwa kuwa mmefikisha taarifa, imefika sehemu sahihi. Hongereni sana vijana. Karibuni tena.
Wa barafu. Sijatarajia kama nimetoka mzima.
Hata mimi pia.
Yaani nasikiaga yule jamani hatari. Hatari, unajua.
Mbona naye yupo very easy tu.
Mwenyewe siamini kama nimetoka salama ni mpaka sasa hivi mzima.
Yaani lazima tupasue sio?
Pia barafu hapo.
Wanangu mko tayari wanangu?
Tayari.
Nilikwambia lazima nipasue. Baba hapo. Waje wanangu timu. Oa toa.
Sasa hapo subiri sasa. Hapo kachukua juisi tuendeshe kwa hapo semaje?
Sema ni kweli. Sasa kama mwanangu. Sasa hivi tukachukua mwanangu juisi chapu sasa.
Chapu sasa.
Chapu sasa.
Oh, naingia
Play tena. Mwanangu leo, yaani leo mchina leo lazima tupasue. Yaani pesa yetu yote inarudi.